Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha hapa J&R Mtita TV kuweza kukuhabarisha habari kemkem za kimichezo ambazo zimetokea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabor Machine Ball Computer, ambaye anakuletea story mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na shule ya wavulana ya sekondari Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia KD Car Accessories, hao ni wauzaji na kuboresha mapambo ya magari, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Lakini pia JSM Real Estate, hao ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wanapatikana Kigamboni, Ungindoni, na ofisi zao zinapatikana Vikindu Center. Unaweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kupatia kiwanja kwa bei nafuu sana. Lakini pia Pengo Automotive Point, ni wakali wa kuweza kupimpu ndinga kali hapa town, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Lakini pia Baby Chick Paints, Baby Chick Diapers, hawa ni wauzaji wa diapers zote zinapatikana pale. Fika katika ofisi zao ambao zinapatikana Tazara, kuona namna gani ambavyo wanaweza kukuhudumia kwa bei nafuu zaidi. Sasa tumeona story kubwa ambayo ina trend hivi sasa ni baada ya kuweza kutamatika kilele cha siku ya mwananchi. Tumeona tamasha lao limeweza kumalizika, namna ambavyo limemalizika limeweza kuacha minong'ono kwa baadhi ya watu kuweza kutoa maoni yao namna ambavyo limefanyika. Sasa kitu kikubwa zaidi ambacho watu wamekizungumzia baada ya tamasha kumalizika ni namna idadi ya mashabiki na wanachama Young Africans ambao wamejitokeza kuweza kuisupport timu yao kwenye tamasha hili la siku ya wananchi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameweza kuposti clip ya mashabiki wakiwa wanaingia uwanjani na kuweza kuandika ujumbe. Akaanza kuandika, akaandika: aibu, mlidhani mkilundika wasanii ndo watakuja kuujaza uwanja? Mpaka leo hamjajua mashabiki wenu wanataka nini na wana uwezo gani. Shida zenu mnataka mzimalizie kwa watu. Mmelundika wasanii kama Fiesta, fedha za kuwalipa hamna, ndio mnaamua mwakamue mashabiki? Na wao wameshtuka hawajaja. Kama kwenye tukio kuu la klabu unaingiza watu kwa fungulia mbwa, je kwenye mechi? Akaweka image kama za kushangaa, lakini akaandika, halafu anaibuka mtu anasema tumeingiza bilioni 2 za viingilio. Akacheka. Aha, uto punguzeni usamjo bana. Sasa subirini tarehe 6 muone mashabiki kweli wa mpira, muone mashabiki wanaojua thamani ya tamasha lao. Tarehe 6 mtaona mashabiki wanaojua kujaza uwanja. Alafu kama tamasha limewashinda, acheni tu kama walivyoacha Azam kuliko kutia aibu. Ameandika hivyo afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally kwa kuweza kuwaponda Young Africans namna ambavyo wamefanya tamasha lao. Sasa imeenda viral zaidi kwa aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, naye akaweza kumjibu Ahmed Ally kwa kuandika mambo mengi zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akaweza kuandika, hatuwezi kushusha viingilio kwa gharama kubwa za uendeshaji wa matamasha haya, kisa tuonekane tumejaza tu uwanja. Wanaoponda idadi ya mashabiki wetu juzi, waulizeni kiingilio chao ni kiasi gani kwa mwaka. Juzi nani alipata mapato mengi zaidi? Kupanga kuchagua, na sisi tumepata maokoto ya kutosha. Like serious, uje kuiona Kaizer Chiefs kwa buku 3, uje muone Skudu au Maxi Nzengeli kwa noti 3 za blue, tumelogwa? Akaweka alama ya kuuliza. Tunatambua ukubwa gani kwa viingilio vya Baikoko au kwenda kuona show ya Kibisa. Hii ni Young Africans bana. Kwangu tulifanikiwa for everything. Fantastic match, show nzuri mno. Kina Maulidi Kitenge na wenzie walifanya utambulisho mzuri kuliko hata mimi ninavyofanya. Thanks wananchi for coming. Akawashukuru kwa kuweza kuwapigia makofi kwa kuambia hongera sana kwa kuweza kufika kwenye mchezo wa Young Africans kwenye tamasha dhidi ya Kaizer Chiefs ambao Young Africans ilifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ambao goli likiwekwa wavuni na Kennedy Musonda. Lakini ya kuishia mbali, Haji Sunday Manara akaandika naye posti la dongo kwa Simba Sports Club juu ya mchezaji ambaye ametambulishwa goalkeeper kutoka Brazili, Mbrazili ambaye ametambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Akaposti picha ambayo umri miaka 29, taifa Brazil, urefu futi 6 na inchi 2, safari yake ya soka Desemba 6, 2017 mpaka 2018 Lesende Football Club. Januari 27 mpaka 2029 mpaka 2020 Athletic kwa mkopo. Mei 31 mpaka Mei 31 2019 mpaka 2020 Lesende Football Club mwisho wa mkopo. Lakini Aprili 28 2022 mpaka 2021 Itabaina kwa mkopo. Mei 2018 Mei 2020 2021 Lesende mwisho wa mkopo. Julai 12 2021 mpaka 2022 Volta Redonda kwa mkopo. Novemba 30 2021 mpaka 2022 Lesende mwisho wa mkopo. Mei 13 2021 mpaka 2022 akaandika Sports Club ya Aimores kwa mkopo. Lakini pia Mei 24 2021 mpaka 2022 Lesende kwa mwisho wa mkopo. Agosti 4 2022 mpaka 2023 Itabirito kwa mkopo Brazil hizo. Novemba 15 2022 mpaka 2023 Lesende mwisho wa mkopo. Ameandika binadamu angekuwa wanachakaa mwamba angechakaa kwa mkopo. Akaandika sio kila anayetoka Brazili ni mchezaji, wengine wauza matunda Copa Kabama. Imagine mmetuletea Finka sasa, huku akaweka emoji za kuchoka. Mchezaji gani kutwa kukopeshwa kama vikoba vya Tandale? Akaweka alama ya kuuliza. Kweni serious na mikopo nyie makolo, hiyo kazi ni ya benki. Ameweza kuandika hivyo. Mkopo huo ndio akutane na mifataki ya Stefan Eski, mtampiga huyo Finka wenu. Hajacheza Corinthians, Botafogo, Vasco da Gama, Rio de Janeiro, Santos, Sao Paulo wala Zoko. Halafu mnatuletea uongo. Katoka mpaka mpate FC ya huko, kisha mikopo mitupu bana. What ad. Utabiri Desemba mosi mtapeleka kwa mkopo FC Janjaweed ya Mogadishu. Nipo nimekaa pale. Ameweza kuandika hivyo Haji Sunday Manara. Kwako una maoni gani juu ya tamasha la wananchi, lakini pia kwa golikipa mpya ambaye ameweza kusainiwa ndani ya Simba Sports Club kutoka Brazil? Unaweza kudondosha comment yako ikawa ni vyema zaidi, lakini ukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na shule ya sekondari ya Vulana Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne na kwa michepuo tofauti tofauti, michepuo ya biashara, michepuo ya science, lakini pia wapo na masomo ya sanaa. Fika pale kuona namna gani ambavyo unaweza kumtengenezea kijana wako kupata elimu bora zaidi. Lakini pia kwa upande wa Preform 1, mwezi wa 10 tarehe 1 Preform 1 inaanza mpaka tarehe 7 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Fomu zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Fika pale kuona namna gani ambavyo, tembelea katika ukurasa wa Instagram kama Sullivan Provost School, itakuwa ni vyema zaidi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie.
Pigia simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.